Sema lazima nifike kwa sababu mimi na yeye tulipoingia bunge kama first term, mimi nilichaguliwa kwa chama cha ODM, yeye akiwa amechaguliwa na UDA, lakini yeye ndio akakuwa rafiki wangu wa karibu zaidi. Wakati nilikuwa na harambee ya wamama siku kama leo mwaka uliopita, yeye mwenyewe alifika hapa na nilisema lazima nifike mapema. Jana niliingia hapa mapema nikalala hapa Marani, pali inaitwa Marani Simba Lodge. Mnajua Marani Simba Lodge? Sasa nikiwa hapo ni pali ndogo hivi, nikapata kuna baraza fulani inaendelea, watu kama 12 wamekaa kando hivi wanaongea. Nikasema wacha niweke masikio yangu karibu nisikie ni akina nani. Kumbe ni baraza ya Abarogi, ni wachawi walikuwa wamekaa hapo ndani wanaongea, wanasema vile Jaffa amewaharibia kazi. Ni wale wa kukimbia usiku, kwa sababu Jaffa ameamua kila pali stima, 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 stima. Sasa pali ya kufanya kazi yao ya usiku ya mbio hakuna. Alafu hapa chini banda, unajua Jaffa ameweka hii stima yenye ukikaribia ndio inawaka. Sasa ukikanyaga chini ndio inawaka. Na amesema tena kwa budget inaongezwa stima hapa Kitutu Chache North ikuwe inawaka yote. Barabara pia nimeona amemaliza pale. Yaani ni jamaa first term, na sisi wengine hata tutapitia huku siku moja kuangalia vile anapanga kazi. My friend Jafo, thank you so much for honoring me and making sure that I can come here and be with your people. Watu wa Kitutu Chache North, nikirudi Lang'ata nisalimie watu wa Lang'ata. Wapi salamu za watu wa Lang'ata? Asante sana. Na mmoja wao yuko hapa, mimi ndio mbunge wake, deputy president wetu anaishi kwangu Lang'ata. Mimi ndio mbunge wa rais wetu William Ruto anaishi kwangu wapi? Lang'ata. Mimi ndio mjumbe wao. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimeleta mchango wangu wa 100,000 Kenya shillings.